Miungu mingine hatuwezi. Lakini na wakajisema kwamba tukifa ni sawa, tukipona sawa, yote ni the same. My friend, when you are serving God, unapoamua kuabudu Mungu na kumtumikia, usiwe mtu mwoga. Mungu hataki uogope, anataka uwe na ujasiri wa kufanya kazi yake. Siku ya leo nataka usimame uweze kufanya kazi ambayo Mungu anataka. Nataka mtu anisomee tu kitabu hiki kwa ufupi ili tuweze kuona ni ujumbe gani tuko nao. Kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 6 hadi 10.
12.
12, 6 hadi 10.
Tasoma kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analete katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo, kisha akamwambia, "Jivike nguo yako, ukanifuate." Kisha akatoka nje akamfuata, wala hukujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Amen. Alidhani anaona. Umefika verse 10.
9.
Maliza verse 10.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, akawafungia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia mmoja. Mara malaika akamwacha.
Mara malaika akafanya nini? Wakati Mungu anakuita, atakuwa na wewe na atajua jinsi ya kutoa mahali. Kuna malaika tu wa kukomboa kutoka mahali. Wakati mmoja nilikuwa hapa nikasema, Mungu hakukupa macho iwe tu ya kuangalia, hakukupa mikono iwe tu ya kushika vitu, hakukupa miguu iwe tu ya kutembea ovyo ovyo. Na nikasema kwamba wakati Mungu anataka kufanya naye kazi, atakufanyia ufanye exercise, hata ulale, hata uamke, hata ule, hata ushibe, hata uwe na njaa, hata hamu itoke. Mungu akitaka kudili na wewe kwa njia nyingi, anaweza kukuachia chakula kiwe hapa na akuondolee hamu. Unaangalia tu, yani watu wakikuuliza sema hata sihisi kama ninataka kula. Unafikiri ni nani huwa anakunyima hamu? Ni wewe. Wewe mwenyewe unataka hutaki kula. Wakati unanyimwa hamu na Mungu, kuna kitu Mungu anataka usikie. Usifikirie tu ati oh, hamu yangu kuna ujumbe Mungu anataka uhisi. Bwana asifiwe. Na ndipo wakati Yesu anapotuambia, kila wakati anaambia watu, Yesu anapotuambia upende Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote na akili zako zote, na upende jirani yako vile unavyojipenda, Yesu anajua. Yohana.